Mke wangu, nakuona waenda hivi ukirudi hivi, ndoa ya ngapi?
Kwani hata kama ni ya 10 nitafanya nini?
Sawa, leta nikusaidie ndoa yako.
Sitaki kusaidiwa. Sitaki kusaidiwa. Tutaishi hivi ni mpaka lini?
Mke wangu,
Watu wasafiri waenda waja wakijiendeleza kimaisha. Sisi tuko hapa tu. Kula ni shida. Maji matatizo, ukiumwa bala. Wataka tuishi mpaka lini hivi? Hivi leo hatuna watoto tuishi hivi. Kesho tukipata watoto, watoto tutaishi vipi?
mimi naelewa.
Sikiza. Sikiza. Mimi nataka unitafutie mapeni nisafiri. Sitaki mambo mengine.
Lakini nitazipata wapi pesa mke wangu?
Utazipata wapi? Utapata wapi pesa? Hao ng'ombe hao wote wataka kuwafanya nini wewe? Kitu cha kuingia hapa kuchagua ng'ombe wawili tu wapeleke wauze. Tupate pesa. Waniambia huna pesa. Utafikiria utauza ng'ombe upate pesa unipe nisafiri. Kwa sababu nikikungoja wewe hapa tutaishi hivi mpaka.
Haya mama, wakati ndio huu umefika, naelekea baharini na nitatafuta riziki kule inshallah. Ile itakachojaliwa mama, tutasukuma siku.
Inshallah, inshallah mwanangu, Mwenyezi Mungu atakufungulia inshallah milango ya kheri.
Amin.
Ndo naikutegemea mwanangu, ajua tena. Wewe ndo kila kitu hapa.
Kweli.
Hakuna mwingine. Inshallah Mwenyezi Mungu akufungulia ukwenda wala usijisikie mnyonge. Haya maisha tu yatakuja kuisha inshallah kwa nguvu za Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Kuwa na imani mwanangu, sawa? Na uwe makini huko endako basi.
Haya.
Inshallah nakuombea kila la kheri mwanangu.
Sawa. Haya mama, ushinde salama.
Inshallah nawe pia uende salama, rudi salama. Hebu kidogo mwanangu, tuzungumze mawili matatu tu, sikucheleweshi. Hao mwenzio vipi? Maanake alikuwa mkisiliana, Mwenyezi Mungu akajalia, akakutumania mapeni, ukatutilia makuti kidogo, nyumba kidogo imebadilika, alhamdulillah. Lakini kwa sasa hivi hizi siku zinavyokwenda, naona kama sisikii chochote kutoka kwako. Haya vipi?
Kwa kweli mama, ni kweli sasa amemaliza mwaka kule na alikuwa tukiwasiliana vizuri tu ule mwezi wa kwanza. Lakini huwezi mlaumu kwa sababu labda mabosi wake wamempokonya simu ama labda matatizo kazini, namba labda pia hana, kwa hiyo huwezi elewa amefikwa na nini. Lakini ninachoamini ni kwamba atawasiliana na mimi akipata nafasi.
Laini mimi naona babangu, mbona nkwako tu, mbona huko kunasikia fununu kwamba wasiliana. Hata kwao nikipita pale mwenzangu nikisalimiana naye naona mambo si mabaya, mambo kidogo naona kuna ishara fulani pale.
Si kweli.
Mimi kama mama naona mbali.
Si kweli mama, mke wangu namjua, hana tabia hizo kabisa. Tumeishi naye hapa vizuri tu mama.
Nilikwambia mimi masuala ya ng'ombe, ukauza ng'ombe babangu alikuwa hii party alikuwa atakana wewe ndio uondoke mwanangu. Si mtoto wa kike alikuwa kuondoka. Sawa, si vibaya umemwondosha mke wako, lakini yale mawasiliano alikuwa atakana wewe. Maana huko endako nako kuna mitihani, wengine hawendi na moja, waenda na 11. Utasikia mtoto wa kike amekwenda kule, kuna hilo jumba la wazee, mara huwa wajingiza wabebwa, mara sijui wampokonywa nini, mara wakwenda wapi. Lakini haya mbona nayaona mimi, mbona naona kama mmeingia mushkili kwenye roho yangu.
Mama, kikubwa tu mimi ninachoomba mke wangu arudi salama. Hayo mambo ya ng'ombe, mambo ya nini, yote hayo ni mapito tu mama. Ng'ombe tutatafuta zingine, lakini mke nitampata wapi mke kama yule?
Ng'ombe husikili uchungu kabisa wale ng'ombe kuwatoa. Urathi ya babako amekuwekea pale, amekwambia waangalie, na tukakupa na wasia mwanangu usiuze ng'ombe, angalia hawa tuende nao, ndio riski ambayo tuwapata napo. Itakuwaje leo wasikilia tena wasema mke wangu tu arudi, hata huna uchungu kabisa na wale ng'ombe wewe.
Basi mama, na wewe ukianza basi hatumalizi. Wacha nende katafute kitoweo, nikatafute riziki.
Wake hao mababa, wake hao.
Mama, tutaongea nikirudi.
Sikuingili, lakini mke huyo. Haya. Tutayaona. Mwenyezi Mungu amlete salama kama hakwenda na hayo. Mwanangu, ungejua haya yaliyoko huko kwao, hata ungesema kitu. Wallahi hata nakusikitikia haki ya Mungu.
Nachoka mimi, sitakaa hapa kila siku, nimechoka, nimechoka.
Ah, dada, tubebe tuende, bebe tuende,
Mbona una subra
Beba
bebe tuende, bebe tuende.
wewe mtoto wa kike?
beba, twendeni
Kwanza mama anasema
Kwa nini ukuja
bwana na mimi.
huyu
na hayo? Mimi nasikia ukuja
Wasichokwe
kila kitu
kitambo, kumbe
na mzigo kama
bebe
ulikuwa ukuja na
nyinyi.
tuende, tuende.
yako.
Wanaume wenzio wako huko wafanya kazi
Tuende toa toa toa
Nakuuliza ndo shukrani
wafikiri kutoka
toa toa toa.
ya mume wako, mlipa nini?
gani? Shukrani gani?
Ameuza ng'ombe kwa sababu yako atakutaka kulipa
Ng'ombe ngapi
Dada,
wewe.
nimlipe?
Ndo
riski zipo, riski zipo
Ng'ombe ngapi
walipa.
kwengine
nimlipe?
Na wewe Mwenyezi Mungu atakulipa, kuna kitu kitakachokutoka ndani ya nyumba.
utapata.
Anakwambia kutatoka.
Riski.
Wewe rejesha wewe, nakwambia hizi nyumba. Tulia nini huyo jana mume wake ni vipi?
Utatoka nakwambia.
Huyu hana fadhila, hana fadhila wala shukurani.
Tutatoka, tutatoka. Ng'ombe
Hana
Twende twende twende.
gani?
fadhila.
Tatizo leo nenda nalo.
Mama tulia tutoke, mama tulia tutoke, mama tulia tutoa.
Nakwambia nenda nalo.
Dada twende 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 twende.
Twende zetu, twende.
Wewe mama tulia kwanza. Tulia tu tutoe sisi.
Hautaki nini?
Ndio shukrani zako hizo.
Wewe mama tulia tulia, dada twende tu.
Shukrani gani?
Riski zipo kwengine, riski zipo
Shukrani gani? Mamako mshenzi nini huyu?
Afadhali mwanangu uje, afadhali mwanangu.
tutatoa.
Anaazimu huyu mwanamke.
Afadhali uje huyu nakwambia.
Mbona wamtukana mama yangu tena?
Anaazimu. Kwa nini hataki nitoke na vitu vangu?
Tatizo kuna nini?
Yutaka kuniweka hapa hadi nizae?
Vitu vyako. Miaka miwili umekwenda kufanya kazi ndio ukuja kufanya hivyo, ndio utuletea jeuri.
Mimi niende nikatafute pesa zangu nije nikae hapa. Kwa hiyo atakaje? Jeuri gani?
Ha?
Kwa hiyo ataka nini? Nenda naye kama fikiri ni rahisi.
Na nilikwambia mwanangu, nilikwambia haya atakuja, niliona wazi atakuja mambo haya mimi.
Nenda.
Umekwenda uza ng'ombe kwa sababu huyu mke.
Mke wako nani na wewe usinizoe vibaya. Nyinyi mwafikiri ni rahisi kwenda kuosha mavyombo kufulia Waarabu? Nije nikae hapa nije mume gani?
Kama si mume wako kukuuza ng'ombe kwenda zako wewe ungekuwa hivyo.
Ng'ombe siko kila mali ngapi, shingapi nikulipe, wataka ngapi nikulipe shingapi?
Unilipe leo ndo anaonyesha jeuri, shilingi ngapi nikulipe?
Hapana mke wangu, usifanye hivyo.
Wewe mwanamke wewe, wallahi utakuja nitakulipa hayo na
Nifanye hivyo nini?
Mke wangu, kumbuka
atakurudia.
Nakwambia ng'ombe shingapi mama?
niliyokufanyia.
Kwa kuwa mkwenda
Kumbuka
Ng'ombe, ng'ombe, ng'ombe
rabuni,
niliyokufanyia.
ngapi?
mkwenda rabuni ndio umejifanya wajua, sio?
Ulinifanyia mangapi na wewe? Ulinifanyia mangapi?
Ndo fadhila hizo, ndo shukurani na
Basi nisamehe kama nimekukosea.
Kuja hapa kunitesa, kunitoa roho, ndio kunifanyia.
mwanangu ya
Ndio kunifanyia.
La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Mbona mtoto wa
Usifikie
Nyinyi mmemaliza kubeba.
kike uko hivi?
Bebeni kila kitu.
Hata tuangalie kama viko ndio huko ndani.
Nendeni mkachafure kila kitu
mama,
Basi kama ngoja
mtoe.
ongea naye mama.
nakwambia, sikiza, sikiliza.
Sikusikilizi mama, asemaje?
Usinisikilize maana huna heshima, ukosefu wa adabu wewe.
Sina.
Ushasikia?
Sina.
Kwa kuwa umpata pesa ndo wajua, mbona hujabeba hizi?
Na zangu, jasho langu.
Mbona hujabeba? Mzako kivipi? Jasho lako si kwenda kufanya kazi Arabuni.
Mahari yangu.
Mahari. Wewe unajijua mahari, wajijua ndo hasa hiyo sema mambo ya mahari.
Bebeni, Za huyu mwanamke zilete tukaziuze
Ungeiona
Twenzetu bwana.
huko.
Arabuni kama si mumeo, nakuuliza ungeiona Arabuni kama si
Mama, twende twende twende. Jamani, msifanye hivyo.
Yeye
Twende zetu
mumeo.
kama ni Arabuni aenda kwenda huyo akaenda
bana. Brother tuache.
Ungeiona Arabuni,
kaininiyo.
Twende twende twende
nilikwambia
Arabuni
twende.
babangu, nilijua mimi haya tatokea, nilijua kitambo mimi.
gani? Kae na mwanayo.
Sasa ndio wajifanya wajua sana, wajabeba vyombo hivi ulioviata baada ya miaka miwili.
Toeni kila kitu. Nabeba.
Kama kweli tafuta fanicha mama itie ndani. Huyo aliyekupata na kununulia fanicha.
Nitatafuta.
Ushasikia?
Na wewe nipe talaka yangu. Umesimama hapa mamako yonitukana, umesimama tu.
Ndio wajua.
Mke wangu, mbona ufikia huko lakini?
Umesimama tu. Nipe talaka yangu, sio furahia mamako akinitukana. Sio furahia. Nipe talaka yangu.
Nakutukana maana kueleza, nakutukana maana kueleza.
Mama, wacha naongea naye pole pole,
Nakwambia nipe talaka yangu.
Nilikwambia babangu,
naongea naye pole pole.
Mwambie mamako
ha, ongea naye.
Mke wangu,
anyamaze.
Ongea naye.
nimekosea nini?
Mwambie mamako anyamaze.
Nimekosea kitu gani mke wangu?
Nipe talaka yangu.
Talaka kwa kosa gani lakini mke wangu?
Mamako si wajua kunitukana? Mamako si wajua kunitukana?
Wajabeba vyombo rahisi rahisi tu. Na nyinyi mwabeba tu, mwabeba tu.
Mamako si wajua kunitukana?
Mama, tusamehe.
Hamwangalii watu baina
Nakwambia achana ache.
Ah, mama tu mama wewe tulia, tulia kama moja wewe, tulia kama moja hapo.
Tulia nini? Mwabeba tu. Mwajua nyinyi thamani zake hizo mwazibeba tu. Kwa kuwa mnaambiwa mubebe.
Mama, mbona yamefikia haya lakini mama?
La ilaha illallah.
Eh?
Mtihani wallahi hii hata sijui nifanye nini.
Mke wangu amepatikana na nini jamani?
Amekuja hata sijui.
Acha nikambembeleze angalau anaweza kunielewa.
Mimi wabembeleza tena, mtu amekuja hapa 170. Wabembeleza mwanangu, wabembeleza nini? Mkujidharaulisha hivi. Muate ende. Sasa ameamua kwenda, muate ende mwana kwenda. Hebu kaa utulie. Tafuta mahali kwenda. Twende ukakaa utulie. Twende, twende mwanangu, twende. Tana naye. Umguza jazba.